الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Jana nilielezea sifa ya nne katika sifa zinazotakikana awe nazo kiongozi, na nikanena kila sifa ni mkusanyiko wa sifa, tukua mkusanyiko wa akhlaq. Na bado kuna baadhi ya sifa zimetajwa wenyewe wanaziamkua ni maharat fania au maharat qiyadia, ambazo nimeziruka kulingana na wakati hauniruhusu tena, kama masala ya kujiamini, masala ya fannul iqna, namna ya kukinaisha watu na nyingi katika fani, lakini zile ni funun zaidi. Misingi ni minne niloitaja mimi ni taathir, imani, akhlaqi na ilmu. Tumebakisha siku tatu za darasa, sababu kawaida sisi tarehe 28 ndio huwa tumaliza darasa, na bado kuna karibu sehemu kama tatu za mada ambazo hatukuweza kuziingia. Kwa hivyo nitatosheka na hii sehemu ambayo tutahatimisha nayo, ambayo ni muhimu katika kufunga hii darasa, nayo ni suala kwa mtazamo wa Kiislamu na wa Qur'ani, vipi tutatengeneza uongozi? Vipi tutabuni viongozi? Ama tukitaka kuliweka suala hili katika msuko wa sawa wa kifani, kwa wale wanenao viongozi hawaundwi, tutalibadilisha tuliweke vipi tutabuni mazingira ya uongozi ili wadhihiri viongozi. Manake hii miti imeyao kuna aina mbili. Mwenyezi Mungu amepanga katika sunna yake. Kuna miti haimei mpaka imezwe. Hatuwezi kuketi yao tukitoka kule shamba tunatokadirika miburu imemea. Sharti imezwe. Na mara nyingi miti aina hii ni ile ambayo ina manufaa moja kwa moja kwa mwanadamu katika kula kwake, katika nini. Kuna na miti huimelea yo wenyewe kama minga, mikuneni, nini. Huwezi kuona kwamba kuna mtu alipanga ndio kumeza yani. Lakini hata ile miti imeao yo wenyewe, tukinena uongozi hutokeza wenyewe, hautengenezwi. Hii miti imepiga mifano ni nadharia mbili. Kwa wale wanenao mpaka umezwe tutatoka wenyewe twende tukatie buru.
Kwa wale wanenao humea wenyewe, hata ule umeao wenyewe ni sharti upate mazingira ya kumea, wa ila majangwani hakumei miti. Kenda katika jangwa desert, utaona nini? Ni mtanga tu. Na hata majangwani, hata aina ya miti yategemea mazingira ya maeneo. Mathala waweza kuya huku kwetu ukapata minga na miarobaini mikuneni, lakini mathalan vuka hapo Tana River uangalie lile jangwa la Tana River, miti aina yake imeao sampuli nyingine. Hii ninataka kunena nini? Ni kwamba hata kile kitokeacho chenyewe hakitokei chenyewe peke yake mpaka kipate nini? Mazingira yanayokubali kitokee kitu kile. Sasa hapa ndipo nikauliza suala, vipi tutatengeneza mazingira ya kiuongozi yatakayo kutupatia sisi nani? Viongozi. Lakini kabla sijajibu suala hili ambalo nitalijibu kwa nukta mbili ama tatu ndo darasa zote, lakini nina utangulizi. Utangulizi wenyewe ni turudi kwenye mambo ya kinadharia kidogo, japokuwa hayana umuhimu sana kwetu sisi, kuhusu hili suala ambalo wameliuliza wanazuoni. Je, twaweza kutengeneza viongozi? Hili suala neno, hal yumkinuna an nasnaa alqada, twaweza kutengeneza viongozi? Wengine wakauliza vingine, wakanena halil qaidu yuladu au yusna, huyu kiongozi huzaliwa ama hubuniwa? Wengine swala hili hili wakaliuliza kwa lugha nyingine, wakanena halil qiyada mauhibatun fitriya am fannun iktisabiyun, uongozi ni kipaji cha kimaumbile mtu huzaliwa nacho, ama ni fani ambayo waweza kujifundisha, waweza kusomea na ukawa kiongozi. Nadharia wamekhtalifiana wanazuoni na wataalamu wa nyanja hizi za kiuongozi na za kiusimamizi na mambo ya kiidara. Na tangu zamani, mfano ukimsoma Arasto katika wanafilosofi wa Kigiriki aliokuweko kabla ya Nabii Isa, kabla ya Nabii Isa, huyo amenukuliwa maneno, ukiyasikia mutaona ana msimamo gani katika jawabu ya mambo haya. Yeye asema innal bashara muqassamina ila thalathi tabaqat, hawa binadamu wote wamegawanywa. Kwa hivyo si maamuzi yao, wamegawanywa. Mungu akiwaumba amewaumba katika zigawanyo zingapi? Zitatu. Asema tabaka ya kwanza ni tabaqatul hukami wal falasifa, ni ile tabaka ya wana hikma na wana filosofi, yani wale mabongo ya kiusomi. Na asema mimi namnukuu maneno ya Arasto, aweza kuwa ni maneno mengine hayakubaliani na dini haya. Anena fahaulai min dhahab, hawa maadini yao walioumbiwa, wameumbiwa maadini ya nini? Ya dhahabu. Kisha akanena tabaka ya pili ni tabaqatul junudi, ni ile tabaka ya makomanda na wanajeshi na nini. Kisha akanena fahaula wa haulai min fidda, hawa wameundwa kutokana na nini? Na fedha. Tatu akasema atabaqatu thalitha, sasa tabaqatu ammatin Shab, ni watu wa kawaida wa chini. Ehe, asema wahaulai, hawa kazi yao wameetwa nkulima, ni kufanya kazi fil ardhi wal harthi. Akasema wahum min khashabin, na hawa watokamana na mbao. Sijui umenielewa vizuri sana maneno yake. Kwa hivyo kuna binadamu wa dhahabu, kuna na binadamu wa nini, wa fedha, ambao ni stage ya pili. Kisha kuna na hizi mbao mbao sasa za kulima kunini. Hii ikidulisha kitu, sitaki kujibizana naye, ikidulisha kitu yadulisha. Kwa Arasto ana imani kwamba watu kutoka wakiumbwa wakizaliwa huumbwa nafasi yao ni ipi. Kwa hivyo waloumbwa katika nafasi ya tabaka ya kwanza ni hoyo, wa tabaka ya pili ni yeye, na tabaka watatu. Hayo ni maneno ya Arasto. Narudi kuyafupisha maneno kwa sababu na uhitaji wakati, na hizi zitu hazitusaidii sana sisi. Wanazuoni wamekhtalifiana katika nadharia tatu, niwafupishie muishike hii fikra. Kuna gurupu la wanazuoni la nena kwamba kiongozi huzaliwa ni kiongozi, na asokuwa kiongozi hata ukamsomesha namna gani hawezi kuwa kiongozi. Hii ni nadharia iko na wanaiita nadhariyatu sumati alkhuluqiyya katika ilmu al-idara, yani ni zile sifa za kitabia za kimaumbile ambazo mtu huzaliwa nazo. Grupu ya pili yasema la, kila mtu aweza kuwa nani? Kiongozi, bora apate mafundisho ya kutosha na atake kuwa kiongozi. Na mmoja amezungumza kwenye nadharia hii ni Dr. Suwaidan. Ingawa Dr. Suwaidan anasema yeye akubali kuna watu huzaliwa ni viongozi, lakini katika asilimia hawa ni 2%. Ni kidogo sana, ni nadira sana kuwapata, hawakariri sana, lakini walobaki wengi waweza kutengenezwa. Kuna na nadharia ya tatu ambayo ndio nadharia mimi binafsi yanivutia zaidi, nadharia ya mseto, kwamba asozaliwa na uandalizi wa uongozi hata ukamsomesha hawi kiongozi. Hakuna masala kwamba kiongozi aweza kufanywa kiongozi kwa kusomeshwa, lakini na aliyezaliwa pia haimaanishi huwa kiongozi, bali ni lazima kutanganywe zitu zingapi? Ziwili. Wale wanaozaliwa utawaona zipaji za uongozi wamezaliwa nazo, lakini zikitoboreshwa na kukuzwa zapotea, na mpaka zipate nini? Kuboreshwa. Hata mmoja ana nadharia nena asema, alichukua vijana wengi akawaweka wateze, kisha akawa huwasikiliza lugha zao. Akatoa mfano wa hii lugha, na lugha ni nyingi. Akanena, ukisikia mtu hunena ni nani uko na mimi, sikia wale wamegawanyana, watakuteza koi mathalan, kama watakuteza boli mechi timu mbili, utasikia mtu anena ni nani uko na mimi. Kuna mwingine atasema mimi niko na nani. Yule anenao ni nani uko na mimi, hiyo ni lugha ya uongozi. Yaani yeye amejiweka mahala hutafuta nini? Wafuasi. Atanena man mai, ni nani uko pamoja? Ndio ile ana wa mani tabaani, ni nani niko na mimi. Lakini ukisikia mtu kwambia mimi niko kwa nani, amekuya hurai ndio ile kila wewe niko kule, wewe si wetu, wewe kule. Kwa mara nyingine utaiona ukiwa kijana mara ufukuzwa yani. Mimi manani? Yani yeye ni mfuasi, hutafuta nini? Hutafuta kiongozi. Utamwona hunena mimi ni wa nani, na mwingine hunena nani uko na mimi.
Hizo ni katika indicate. Kwa ufupi, ndugu zangu, masala ya uongozi haya ya kuzaliwa na kusomeshwa na nini, kiasi fulani nimewaambia ni masala muaqada ilmiyan, na yana mjadala mrefu na yamefanyiwa mpaka tajruba. Wametukuliwa watu kadhaa wakafundishwa, wakaangaliwa waliofaulu na waliofeli, na kila mtu uko na nadharia zake. Lakini mimi nataka tukubaliane kitu hiki, twende mbele. Sawa, awe kiongozi huzaliwa, hatengenezwi, haijalishi. Ama awe kiongozi hazaliwi, hufanya nini? Hutengenezwa. Haya yote hayatuhusu sisi. Sisi suala la kimsingi, alozaliwa ni kiongozi na alotengenezwa ni kiongozi. Vipi tutamuyua huyu ni kiongozi? Sisi haituhusu ameundwa, amezaliwa, amesomeshwa. Sisi almuhimu tunataka nani? Tunataka mtu atuongoze. Vipi tutamuona kiongozi? Au kwa lugha nyingine, vipi tutabuni mazingira ambayo yatawafanya viongozi wachipukize katika ile jamii? Na nawaomba tukubaliane kitu kimoya, japokuwa ni maneno huyanena sana, hakuna jamii sokuwa na viongozi, hakuna. Waila Mwenyezi Mungu atakuwa mdhalimu. Wa hasha lillahi an yakuna, mwenyewe asema innama anta mundhirun wa likulli qaumin hadi, hakika wewe Mtume Muhammad ni mwenye kukhofisha, na katika kila kaumu kuna mwenye kuongoza upo. Kama vile katika kila kaumu kuna mwenye kipaji cha kuimba. Ya utapita generation kutoke hakuzaliwa kijana hata mmoja na sauti nzuri. Kama vile katika kila kaumu kutatokea mwenye kipaji cha kuchora, kutatokea mwenye kipaji sijui cha mpira, mwenye kipaji sijui cha kadhaa. Hizi ni zipaji na Mwenyezi Mungu amezigawanya kwa mataifa yote. Ikiwa amepewa asokuwa Muislamu, wai jamii ya Kiislamu isipewe? Kwa hivyo fikra ya kwamba kunena katika hii jamii fulani ukaiashiria hakuna viongozi ni fikra ya makosa. Fikra ya sawa nini? Ni kunena hakuna mazingira yanaomfanya kiongozi aweze kuonekana kiongozi hapa. Kama vile leo kuna zipaji hapa za mpira, lakini hakuna mazingira. Lau yatatengenezwa mazingira kutoka nasari, vijana watu wa invest, kutengenezwe ziwanda, KFF ifanye sawa, iwekwe zikombe, itolewe competition, kutadhihiri zipaji kama zilivyodhihiri zamani kwa Taifu tu na sports kwa mitanga. Timu zilikwenda hapa, ilikuwa kutezwa amu tu mpaka zikaingia provisional. Kwa sababu gani? Kutengenezwa mazingira yakamfanya player akadhihiri kuwa ni player. Lakini mutamjuaje player mkezie gogoni? Hakuendewi mpirani, hakushuki ziwandani, mketizie tu maskani wena. Ayua, ukwetu hakuna mtezaji bwana. Sasa mtezaji hazaliwi barabarani, mtezaji huzaliwa wapi? Ziwandani. Sasa ndio hapa ndipo nataka mtu azimane masikio, na sitaki kwenda kwenye mambo ya kielimu sana, nataka kuteremka kwenye jamii zetu, tuyachambue haya mambo yakoje. Kuna mambo kama mawili matatu nimewaambia ni katika ishara fulani za kuonesha mazingira ya uongozi yatakaje yatengenezwe. Lakini kabla sijazungumza haya, napenda tena kutanabahisha, nimeyanena lakini na kariri ya kite kwenye akili zetu.
Kitu cha kwanza ninapozungumza tatizo la mazingira ya uongozi ili tupate viongozi, simaanishi viongozi wa kisiasa peke yao, kama vile focus yetu ipo. Kwa ukizungumza kiongozi ni MCA, ukizungumza kiongozi ni mbunge, ukizungumza hili ni asilimia hata 10 haifiki katika uongozi tunaotaka katika jamii yetu. Hiyo nukta ya kwanza napenda sana usafishe sana kwenye akili zenu kutawaliwa na mafuhumu hizi za kisiasa peke yake. Pili, napenda kutanabahisha ninapotaka kuzungumza mazingira ya kutengeneza uongozi, narudia pale, hatutaki kiongozi mkombozi. Kwa lugha yangu Superman. Hakuna kiongozi Superman. Idhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna, kwamba sisi ungoja takaye kiongozi ende Nairobi apigane atie makaratasi mengine yatuawanyie sisi tukeze barazani. Hakuna uongozi ono, mtaongoja sana. Manake mafuhumu ya uongozi kwa watu wetu ni watu wa relax, wewe nenda kawane, ukishakufaulu ndo tuawanyie. Hakuna uongozi huo. Niwaambia kama ulikuwa uko uongozi huo Mtume angekwenda Badri, angelisoma Albadiri msikitini tu. Wakaangamizwa makureshi wote. Ambia jamaa, kuna dua utakabaliwa kushindwa Mtume? Ambia tusendeni kupigana kesho, twendeni msikitini. Wewe soma Taiba la Asmai, wewe soma Albadiri, wewe soma na Bahani kuande, amina amina, waangamizwe wote kuisha. Ni mtaka kukombolewa hivyo? Hakuna. Ni mpaka tupapurike, ni mpaka tufilisike, ni mahala tuumie pale, tutoe jasho sote kwa pamoja mpaka tukipate tunachokitaka. Lakini masala ya kuatiana hakuna. Hili ni nukta napenda muitie. Ikiwa wangoja uongozi sampuli huu hiyo, sanantadhiru ila yaumil qiyama. Tatu, suala la kimsingi tusiulize viongozi hawako ama hawako. Mimi nanena viongozi wako tele. Yaweza kuwa baina yetu sisi hapa kuna karibu 10. Kuanzia generation ya vijana mpaka watu wazima wako viongozi tele. Mbona hatuwaoni? Sasa msikilizeni Sheikh Hassan Safar. Na baadhi ya wanazoni amelitupa suala kwa sampuli nyingine, kaifa tanmul qiyadat, vipi huchipukiza viongozi, vipi hutokeza kama mite ya miti ile ikakua ikakua mpaka ikamea, vipi hutoka viongozi kwenye jamii? Asema tukisoma historia ya mbali na ya karibu, twaona jamii ndogo kimasaha ya kijiografia na kipopulation zimetoa watu wameng'arisha ulimwengu. Akapiga mfano kama Athena. Athena ni wapi kule? Ugiriki. Kiarabu anaita Yunan. Ugiriki hawa tu hata yao kina Aflatun, kina Sakrat, kina nani, wote wantolewa wapi? Ugiriki. Kijidola kidogo, kijiji kidogo kikiitwa Athena. Mabongo muhimu yote ya ulimwengu yantoka huko. Misamiati mingi hii muisikiayo ya kisayansi ya kinini, asili yake nyinyi mmesoma, mmeambiwa nini? Kigiriki. Kijiji kidogo. Lakini upande mwingine waweza kupata jamii kubwa, masaha makubwa, population kubwa, haikutoa watu hata wahesabikao kwa zanda za mkono. Ilikuwaje jamii ya watu 1000 ikatoa viongozi na wasomi na wataalamu 100, jamii ya watu laki ikatoa wawili? Ilikuwaje? Huu ndio mlango ameanza kuingia nao Sheikh Hassan katika suala lake, kaifa tanmul qiyadat. Asema tukiangalia kwa kina tunapata tofauti baina ya jamii na jamii. Kuna jamii huzaza uongozi.
Kuna jamii haizazi ziongozi bali huwafifiza ziongozi. Kwa nini? Asema kitu cha kwanza, mihwarul istiqtabi fi thaqafati almujtamaat. Makiua kiwe makiua jamanini, lile jiwe la kusagia lile, sisi mimi najua ngulwa kiwe kile, sijui kwa jua lingine, si lile la kutua. Kuna jiwe la kutua, kuna na lile la kuzungusha ukitia nini, sio muona mama ile huwa kuna jiwe moja tini lina mti katikati, lile la juu lina tundu katikati, mti wake uko kwa pambizoni, ndio huzungushia ile ile, ukizungusha hutia nini, kisha ule mti ulioko katikati ule kwa lile jiwe la tini ile ndio huitwa kutubu raha, ule mti ule utokezao ule kwenye lile la tini kuna mti katikati ule huitwa kutubu raha. Lile jiwe la juu litakapokuzunguka halitoki likaanguka, kwa sababu na kontroli nani? Ni ule mti wa katikati. Na kitu chochote kikiwa katika sehemu ndiyo msingi, ndiyo controller, ndiyo asili, hufananishwa na ule mti wa nini? Mti wa kati. Ndio utakuta hata hawa katika ilmu za tasawuf wale watu wakubwa huwa mkuliwa ye Al-Qutbu Abdul Qadir Al-Jailani, Al-Qutbu sijui fulani, yani wale. Na ndio utamkuta hata Amirul Mu'minina katika khutbatu Shaqshaqia alipokuwa akitoa kuhusu masala ya ukhalifa, nena wa huwa ya'lamu, sio anna mahalli minha mahalla al-qutbi min ar-raha, kwamba nafasi yangu mimi katika Uislamu ni mfano wa ule mti wa kati katika kiwe. Ukikosekana ule kiwe hakifanyi nini? Hakifanyi kazi. Sasa tusende kwenye historia. Sheikh Hassan Safar asema na hizi jamii zote zina kitu huwa mkuli wa kutubu, na si mtu, kitu wetu wa nini? Kutubu. Hiki ndicho kinachowapekesha watu wote, hiki ndicho watu wanaoshindiana, hiki ndicho watu wanachopimiana, hiki endelea mpaka mwisho. Yani ni values zinao kontroli jamii yote katika kutakimi mambo, katika kuyasoma mambo, katika kushindana katika mambo. Sasa nitakuja kwenye mifano mtaielewa zaidi. Ndio asema likulli mujtama'in, kila jamii, mihwarun, kuna mzunguko, yastaktibu ihtimama wa taqati abnaihi, yawavuta matamanio na hamu ya vijana zake, kila mmoja akimbilia pale. Aha, tufahamishe Sheikh Hassan Safar asema faqad yakunu almal وقد يكون العمل وقد يكون الترف وقد يكون العلم وقد yaweza kuwa ni mali. Utaona jamii ile watu wote wako mbioni, uzengewa nini? Uzengewa senti. Na ili wewe utambulike, uheshimike katika jamii ile, ni wewe umiliki nini? Kwa sababu values zinazohukumu jamii ile zawafahamisha kwamba kutbu ni mwenye nani? Ni mwenye senti. Sijui mmenielewa vizuri sana. Utaona jamii hiyo ni kwamba kila asubuhi ukitoka, kila mtu angalia, nani leo ametoka na gari kubwa zaidi, ni nani leo anatoka na mobile ya ghali zaidi, ni nani leo amebeba laptop ya ghali zaidi, ni nani leo amevaa viatu za ghali zaidi, ni nani leo. Hizi mali naja kwa maana pana. Angalieni watu wanapoketi mabarazani, mabarabarani, mazungumzo yao husifiana nini? Husifiana alokula hoteli ya ghali zaidi, alotumia senti zaidi, mwenye senti zaidi, atakaweza kushinda ni mwenye senti zaidi, atakaye kupata urais ni mwenye senti zaidi. Ukizisikia lugha hizi, yua hii ni jamii upekeshwa na nini? Na mali. Waweza kupata jamii nyingine ni kazi. Wako watu wale huitwa wachapa kazi, wana time, wataka ubunge, wataka nini, wao waende mbio nini? Kazi. Ila kulima tu, yeye huamka yu ataka shamba na ardhi na kulima.
Masala wewe utatauliwa chairman, masala wewe utatauliwa yeye hayamkeri hayo. Ziko jamii namna hiyo, utawapata wamefocus kwenye jambo lingine. Utakuja kuwapata jamii nyingine kwenye mali hawako, kwenye kazi hawako, kwenye elimu hawako, wako kwenye nini? Sheikh Hassan asema wako kwenye tarafu. Tarafu ni nini ndugu zangu? Upuuzi kwa maana zake zote, upuuzi. 70% mazungumzo yao ni upuuzi. Poleni Arsenal, Manchester kwa wengine, na huku kwengine kuna mangine. Yani wewe siku moja, sitaki kumtaja jina, lakini katika maprofesa wakubwa mzawa hapa Amu, ameketi nje siku nyingi sana. Kwa bahati nzuri siku moja amekuya, tukakutana na yeye kwa kikao na yeye, nilikuwa mmemwendea kwa mambo mengine, nitaka kumwalika yambo na kumpa jukumu fulani. Tukamaliza katika kuzungumza, akanambia, Darusi, umui haubadiliki, bali kila nikenda nikirudi huzidi kuzorota. Na yeye amekuwa ameketi kama siku tatu ha? Nikamuuliza kwa nini, akanambia mimi watu wengi hawaniui siku hizi, hii generation nyingi hawaniui kama mimi nani. Mimi nikiingia hupenda kila kipita kwenye baraza uketi, kaketi tu pale kinya kama mzuka, sikiza uzungumzo hapa kwa kamaliza dakika 20 30 kaondoka. Na nimetaua baraza za vijana, za watu wazima, za marika, za upande wa Langoni, za upande wa Ngomani, nimezunguka na tija nilotoka nayo ni niwaambioni hawako huzungumzwa mangine. Taraf. Na hii taraf yatengenezwa na yashughulikiwa na watu wa spend mamilioni ya pesa kuwafanya watu waishi katika tarafu. Na nitakuja kuwaeleza wanaofanya kazi hizi ni nguvu ngapi zile nilowaambia, athaluthu la muqaddas. Kuna triangle naofanya hizi kazi katika kila mui na katika kila nchi na katika kila zama. Tarafu. Sasa Sheikh Hassan Safar asema falmahawiru mukhtalifa wal aqtabu mukhtalifa, zile ule mti wa kati wa kila jamii uko tofauti, na kila jamii itakimbilia kwenye ule mti wa kati. Asema fa in kana almalu mihwara almujtama, ikiwa watu wote wamefokasi kwenye senti, baraza kibarul athriya, utaiona jamii ile itatoa wafanyabiashara wakubwa, kwa sababu watu wote wamefocus kwenye nini? Kwenye pesa, kwenye kazi, kwenye kutuma. Wa in kana alilmu, ikiwa katika jamii ile watu wote wamefocus kwenye nini? Kwenye elimu, mazungumzo yao ni elimu, mbio zao ni elimu, vipi tutaboresha elimu? Basi asema ikiwa mihwarul mujtama fasawfa yuntiju alulama alkibara walmufakkirina walfalasifa. Hiyo jamii lazima baada ya muda itatoa maulama, itatoa wana filosofi, itatoa wanafikra wakubwa sana. Lakini ama almujtama alladhi yakunu mihwaruhu taraf, kubwa hulaliwa waganwa saa 6 za usiku wa nini? Ayua, kesho kutwa Manchester na Arsenal upangwa, wanda kupangwa hali yaya. Naangalia mita toa mbuzi, maana nataka tupate supu, ule mpira wa usiku sana ule. Poleni, mimi hutaja sana mambo ya mpira, si kwa maana bomu mpira, mimi ni mchezaji mzuri sana na mipira ni sehemu ya maisha yetu, lakini si hivi ilivyotutawali maisha yetu ambayo haina athari yoyote kwetu sisi. Afadhali ule wataifu na wasposi kama hunu wa kioo, nake hunu uzidi kutufurisha zitumbo ushangilia mpira ukitoka wewe una kitumbo Uketize kitini tu hii ni hutushangilia kutolea waraibu ambao mpirani watu hufanya nini? Wata uraibu kwa sababu ya nini? Ikiwa mihwar ni hiyo, fala yuntiju illa lahina, bas tatoa maekta wengi, mikato yenyewe mingi, mivao ya suruali mingi, hiyo ndio toka jamii. Mtaba Ronaldo hayo amekatwa design hii itakatwa, yani fashion kwenye mui nini? Ni tarafu. Kwa hivyo wewe kila ukiamka asubuhi pia unaloliona kwenye jamii nini? Mkato mpia, mvao mpia, sampuli mpia, mwendo mpia, kiatu huku buluu huku chekundu, ambao zamani kwa ukiambiwa mwandazimu. Wa aqsa upeo wa watu wanaoyafikia wanaojivunia nayo kwenye ile jamii ni kwamba leo umemwona fulani leo ile suruali ya iveo sijui kadhaa, umemwona fulani leo ile fulana ya iveo kadhaa, umemwona fulani zile nyee alizokata hiyo za nani zile hadha. Kisha tutazungumza, tutaka viongozi. Sasa Sheikh Hassan Saffar asema kitu cha kwanza tunapotaka kutengeneza mazingira ya kiuongozi ili wadhihiri nani viongozi, kitu cha kwanza ni tubadilishe kutubu raha ya jamii, ile inaowafanya watu wote wa focus values zao katika ile jamii ni zipi? Yeo poleni, kuna siku nilinena maneno haya, kuna mwanamke mmoja alikuwa mkali mpaka akanisomea Allahumma swalli kana aka sijui alikuwa ni pizza. Kwa nini? Kwa sababu alitaka kusikia ya wajua, ukiwa mzembe mara nyingine huwa mpaka upate na zile hutuba za kukubalia uzembe ndio uzishangilie. Ukiambiwa ukweli huwa haitakikani, lazima tujiambie ukweli. Leo famili zaweza mwezi nzima na mwaka upanga kupambwa kijana, poleni, amepata 370 kufanya mchango. Mupo na mimi vizuri sana, kwa sababu haya mambo kusomesha tungaidai tumo kwamba sasa kule ustadhi bwana, huyu mwanangu utaona hii atapata nafasi mahala mwanangu, wakati wa kupamba mmezitoa wenyewe kule ndani kwa ndani. Kwa nini? Kwa sababu value kwenu ni kwenye jamii, msionekane hamkupamba ni aibu, lakini kuonekana hamkusoma si aibu. Hunu ni ukweli, hatufai kujidanganya nao. Ikiwa na mimi ni mmoja wenu, sikuketi hapa kwamba mimi malaika, na mimi kesho mtaona uozo zote za harusi, kwa sababu tutuziweka mbani sote. Ndio siku alipoambia tumeoa ama tumeolewa. Ni haya, hatuko kwenye sehemu unaambia wewe unenao na wewe sote gora. Sasa ni kuambiana, ni lazima mmoja nene lazima tuambiane, ni sote. Usije kesho ukaniambia lakini ngala kwao kulitezwa harusi yangu ukataniona kesho na mimi nishishie mbele, yani ndio nalo tuzio turura. Kwa nini? Kwa sababu sheveli, kwa sababu ndio kutbi ile raha yazungushwa na nini? Senta ni hizo. Ni aibu kubwa itakuwaye mimi mmeoza mwana sikumtezea harusi, takuwa iye. Lakini hakuna aibu wewe mwanao ameshindwa, amemaliza form 2, kumeshindikana wenye kutoa senti kumsomesha, hakuna aibu. Nasimandia mmoja unaambia na wewe ukaitia ukali. Kuna mmoja Allah yarhamuhu, katika maustadhi, ni katika familia yetu, tuna ujamaa kwa mbali nde huku ya Amos, bila kutaja mui pengine mpaka ikafahamika ni fulani unzungumza. Alianza hizi harakati kupambana na haya mambo ovyo ovyo haya ya kupotezwa senti ovyo. Kaja kaja kaja, kishtuka siku hiyo kwake binti yake uolewa bwana. Ah, kizaza fujo fujo fujo, silaha kubwa wewe mwanamume utaishika, sitoi mimi senti. Kaambia keti kando, kuhusu sitoi chako. Hapo kutatoka shangazi yake na wifi yake na mameza wake na nani yake. Hapo utapata jamaa tungu nzima takuwa hiya steze ya harusi mpaka aliyoko maskati na wapi nini tatumwa ziao mpaka kutapatikana 400,000 500,000 na kupambwe.
Lakini kijana yule yule hana fee, sasa huyo akumwombea msikitini, mawifi hawako, mamezaa hawako, wakati ono wala hawataki kujua wala kwao hayana umuhimu. Utasikia kama hawezi kumsomesha si aketi nyumbani tu. Jamani, nenayo mimi huzua ama ndivyo yalivyo? Sasa haya nani atakuja kutuambia? Malaika? Ha? Ni sisi tuambiane. Na wanawake wanisamee, wasione nimewaingilia wao, ni mfano tu, lakini na huku kwa wanaume pia chama ni hiko hiko. Wasione pande ustadhi wameamua kuteremka na harusi tu, si harusi tu mingi siku hizi kumeongezeka, kuna na hizo birthday sijui kuna na nini, mara utasikia ngoma ulia, kumetumiwa shilingi 70,000 80,000 kufanywa birthday. Yani Sheikh, basi tu happy birthday to you ndio ni sasa jambo kubwa, ati umemfanyia mwano, umengoja mpaka siku ile ya kuzaliwa, umeitwa keki, kumeitwa na senti zimetumika, kimaliza kesho adaiwa fizi skuli. Ikiadia wakati wa fizi na hawa yu amuya una matajiri, watu wasaidii watu, wewe birthday alikusaidia nani? Watakurushia watu bwana. Utasikia watu upita sasa hutupa mzigo. Ah, maustadhi gani bwana? Hawataki kutoa msaada, atakuta nani alikwambia shekhe una ulimwengu kuishi kwa misaada, kila mmoja uengete yake shekhe. Sasa hapa Sheikh Hassan Safar mimi nayavunta na yaleta chini kabisa kielimu, ayazungumza kwamba la budda min taghyiri alqiyam almusaitira ala almujtama wallati tastaqtibu nnas, hapana budi tubadilishe zile values zinaowaongoza watu, badali ya kuona ni fakhri kuvaa nguo mzuri, ni fakhri kupeka gari kubwa, ni fakhri sijui kufanya kadhaa, ni fakhri kuteza harusi, ni fakhri sijui kufanya birthday. Tuwalekeze kwenye jambo ambalo ni fakhri la kihakika. Na asema yeye kwa maoni yake aona mazingira ya kwanza yatatengenezwa na elimu, watu wakiinvest kwenye elimu. Elimu. Na mimi nazungumza elimu, sizungumzi degrees. Tapenda pia nitofautishwe hapa. Sizungumzi kwenda kuhesabu miaka tu tukirudi na makaratasi, lakini akili nzile nzile zile na muuza mahamri hakuna tofauti. Sisi tumeelewana vizuri? Nazungumza elimu tuisome, itawali akili zetu, iendeshe mambo yetu. Tuiingize elimu iwe ni sehemu katika maisha yetu, katika kila kitu. Tukiingiza elimu utakuja kuiona, hatutakuwa tena na wandazimu wa kuadhini, hatutakuwa tena na maimamu wasokuwa na mbele na nyuma. Tutakuja kuona automatic kila mahala. Tusingoje mbunge, tusingoje mbunge. Niliwaambia juzi, nyanja zote za kiongozi sisi tumepeka watu zitekeshwe. Niliwaambia juzi, kwa sababu nyinyi huona mwadhini alikuwa Bilali, kwa hivyo Bilali ni mtu mweusi, ni mtumwa, kwa hivyo watu ovyo ovyo huwa wadhini. Ndio zipimo zetu hizi. Ni ile ukiingia kwenye misikiti utaona mwadhini ni mtu msomi, imamu ni mtu msomi, kamati inaoendesha misikiti ni nini? Ni watu wasomi. Bodi zinaoendesha skuli ni nani? Ni watu wasomi. Wewe utaniambiaje? Juzi niliwaambia secondary school huendeshwa na mtu amedrop standard 6. Aje mambo haya jamani? Na hatuna habari sisi. Tuko mwini ungoje wa 2022 August tarehe 10 tutakubadilisha amu. Ati kwa kubadilisha gavana ama kubadilisha mbunge amu itabadilika wapi? Ilmu ikija ikitawali katika maisha, utaona mafasilul hayati, zile joint zote za maisha yetu, kuanzia misikitini, mitaani, kamati, zama, kila kitu. We angalia leo mpaka national, sitaki kuingilia watu nikaambia ushambulia, mpaka national kuna watu wakezie kwenye ziti zikubwa sana kwa majina ya Uislamu, hawastahiki hata kuwa ofisi messenger katika msikiti. Poleni, mtu kuisoma Qur'ani hayui.
Yuwasimama yuwazungumza kwa niaba ya Uislamu na kwa niaba ya fatwa na kwa niaba ya hukumu ya Kiislamu. Vipi mambo haya jamani? Ilmu haina thamani kwetu. Ndio ile tukiketi mahala ataangaliwa ni fulani kwa sababu ana senti na afanywe yeye chame, kwa sababu ana elimu hakuna istiqta. Lakini hii ni kuibadilisha, ndugu zangu, yataka kazi kufanyiwa. Ndio utaona katika Qur'ani neno elimu limetajwa mamia, na Mwenyezi Mungu amekuja kuzifananisha jamii mbili au watu wawili. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina hizo. Je, yafanana jamii mbili, watu wawili, kaumu mbili, hawa wameweka elimu na hawa wameweka elimu nyuma, hawa wameweka mbele, matunda yatakuwa sawa? Hayawi sawa. La yastawi. Qur'ani imekuja moja kunena elimu ni kuirudishia elimu thamani yake na heshima yake. Hapa hatuwezi kuiboresha elimu. Kijana anapofuatana na wewe, kijana anapofuatana na wewe mwano, akakuona wewe umepishana na mwanasiasa kwa sababu ana satwa, umemsimamia, umempa mikono miwili miwili. Alipokuona wewe umepishana na tajiri kwa sababu ni tajiri, umesimama umempa mikono mingapi? Miwili miwili, ulikuwa muhumbusu na maondo. Amekuona wewe umepishana na msomi kama humuyui. Kisha mwambia wewe mwanangu, kitu muhimu duniani ni elimu. Yeye hajui hiyo, yeye conscience yake haona kitu muhimu kuwa na senti na kuwa na nini. Hujamuonesha thamani ya elimu. Na ndio ikaja Uislamu ukatilia mkazo sana fikra ya kutukuza wasomi. Kuwatukuza si kwa minajili ya kujenga ufalume, nifahamike vizuri sana, si kwa minajili ya kujenga ufalume, kwa minajili ya kuifanya generation. Kwa nini leo kila mtu hataki kuwa mwalimu? Pata masala ya madrasa, pateni masala ya madrasa, tuje kwenye secular education. Ni nani katika vijana zetu sasa hivi akimaliza form 4 waweza kumkinaisha aende kwenye ualimu mpaka kwa nguvu? Ndani ya akili yao wafikiria nini? Watu wataona ni salary, si salary. Kuna kazi nyingi na masomo mingi watu husomea, pia mishahara ni hiyo. Ni kwa sababu mtu anayampuliwa mwalimu kwenye jamii yake amuona ni mtu hana thamani, hana thamani. Na hapa ndipo ukaja fikra ya Uislamu kutukuza wasomi, ili tuoneshe value ya kitu hiki katika jamii ni nini. Angalia hii hadithi amepokewa Imam Sadiq alayhi salam, asema man akrama faqihan muslima, atakaye kumtukuza msomi mwenye fiqh, yani mwana fiqhi wa Kiislamu, laqiya Allah yawma alqiyamati wa huwa anhu radh, atakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama akipata radhi yake, radhi. Waman ahana faqihan muslima, na atakaye kumdhalilisha kumtweza mwanafiqhi wa Kiislamu, laqiya Allaha yawma alqiyamati wa huwa alayhi ghadban, atakutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, Mungu akiwa na hasira na yeye. Siku moja Alimamu Ali ibn Musa Ridha alikuwa uketizie kwenye baraza, si baraza hizi za baraza za huku, yani nyumbani kama tunene kwa lugha za kwetu sitting room, na walokuweko ni mabwana wa Kikureshi. Nisikilizani uzuri sana hii hadithi. Walokuweko ni nani? Mabwana wa Kikureshi na wa Kibani Hashim, wamemzunguka Imam. Mara mahala pakubwa pako wazi, kumetokea kijana ako katika umri wa miaka 20, 22 kule mbali. Yule kijana ametokea yuwaja kwenye hili baraza. Mara aonekana imamu amesimama, amesimama amekauka.
Imamu jamaa, mimi sizungumzi mtu wa kawaida. Yule amekuja mpaka amesikilia karibu, yani amemsimamia kutoka kwa kule, kisha amesongea, amempa nafasi mpaka ule kijana akaketi na yeye akaketi. Alipoketi ruwati watuambia, akizitamali nyuso za waloketi na yeye si mzuri, zimefuriana kwa lugha ya kikwetu. Watu sikasika zito na naini wengine nini mbogana jana mtoto, yani mara tuangusha namna hii hao. Kila mmoja akatoa lawama yake. Imama akaiona pale pale akamwambia, mahlan mahlan mahlan, taratibuni taratibuni, msizipe nafasi fikra zenu zikawaza mambo kila aina mkapata madhambi. Mahlan. Mwajua kwa nini mimi namheshimu huyu kijana? Innani la ahtarimuhu li anna Allah ahtaramahu, mimi namuheshimu huyu kijana, humzaa mimi na ule ni imamu, humshinda mpaka kwa elimu. Mimi namuheshimu kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuheshimu. Kwa nini Mwenyezi Mungu amheshimu? Akamwambia fahadha alim, huyu ni msomi. Fahadha alimun, huyu ni msomi. Wallahu faddala alulamaa ala ghairihim, na Mwenyezi Mungu amewafadhilisha wasomi kuliko wengine. Ni hadithi. Sasa hizi ni tools zinataka zitumiwe. Ndugu zangu wapendwa, nukta ya kwanza nimewaambia ni nini kinachosukuma jamii katika thakafa yake, katika value zake, ilmu. Hapa ndipo mahali tupashughulikie na kupashughulikia, narudi pale pale, haitoshi peke yake kujenga skuli, haitoshi peke yake kujenga madrasa, haitoshi peke yake kufungua zoezi pia, kufungua skuli mpya, kufungua madrasa mpya, haitoshi kupanga namna ya kulipia vijana zetu wasome. Hizo ni sehemu yataka iwe itafahamishwa katika hii jamii kwamba kitu unachokimiliki wewe kitaheshimika ni elimu, katika mikakati. Wale watu wa ulimwenguni, malize hizi dakika mbili, kesho inshallah nitaendelea, bado sijamaliza hapa, nipapije msasa. Lakini maneno mengine mimi huwa sifai kunena sana, kwa sababu itaonekana kama umwamba ngoma, yani uvutia kwake. Ulimwenguni leo kuna tuzo, kuna tuzo. Wao wenyewe wana zipimo zao, wana siasa zao, watakao kumpa wasotaka. Kuna tuzo za amani, kuna tuzo za nini, za elimu ni hivi. Hapa kwetu sisi tumeshindwa kufanya mfano sherehe kwa mwaka mara moja, tukatoa tuzo kwa watu ambao wametoa thamani katika hii jamii kubwa inayotaka kutambulika, ili tu tukawaonesha vijana zetu, msione kwamba hakuna watendao katika hii jamii. Kuna hawa watu wamefanya. Huyu antoa ardhi yake, haya mai munwayo mpaka leo nyinyi ni ardhi yake. Haya mai muyanwayo miaka mingapi sasa, kutoka mkoloni mpaka leo, ni ardhi ya mtu ile, ni asset ya mtu ile, ameipa umma. Hizi kadhaa kama nilivyowaambia juzi, kuna wanawake hapa hawajulikani, ndio wamezojenga misikiti. Walikuwa tunasikia mwanamshamu, mwanalalo, sio? Kuna waliokufa, wapo familia yao, wana vijana zao, wana nini. Kuangalia katika kila sekta, alotoa huduma mzuri kwa jamii yake, alofanya kadhaa, kukatolewa bila ya kuingizwa siasa. Lakini tafadhalini, wala ikiingia siasa kusha kuharibu kila kitu, takwamba twankao wa hunu na watu wankao wa hunu, ili ikaonesha tu katika jamii kwamba hizi ndizo values ambazo sisi twazithamini, sio kuja watu kupigiwa kusi hawana lolifanya wakasifiwa bure tu. Hizi ni zitu nataka ziweko kutukuza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.